Ufanye kazi. Ana hadithi yake mwalimu. Baada ya kumaliza hadithi wewe unaamka na maiki yako, kila mzazi 10,000 amepanga nasikia. Haya mwalimu, hadithi yako, bismillah.
الحمد لله المنان الذي أعلم الإنسان البيان، الصلاة والسلام على سيدنا محمد المنزل عليه القرآن وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesahau. Nimesahau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayhi salam.
Mwalimu wetu leo kasahau, amekuwa ni mwalimu wanafunzi lakini kasahau. Tumsalieni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa haraka haraka, sina muda wa kupoteza sana. Kusimama kwangu sio kana kwamba nataka nisoma hadithi, mimi nishamaliza kusoma hadithi tangia asubuhi, lakini huu ni wakati ile hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia almar'u ma'a man ahabba.
Sallallahu
Mwanachuoni mmoja anapenda kutumia maneno ya kusema innal muallima watabiba kilahuma la yasiani wallah. Ndugu zangu, mwalimu ni jambo la msingi katika jamii tunakuwa nayo, lakini leo amekuwa mwalimu ni kituko katika jamii. Allah anasema wa idha raawhum qalu inna haulai ladallun. Kwanza naombeni tunyamaze, tunyamaze, upande huu wanaongea sana. Ndugu zangu, kwanza tunataka tuwapate. Mimi nianze arrijalu qawwamuna ala nisa. Upande wa wanaume, wazazi kama mko nyuma yangu huko, Ustadhi Ali naanza naye yuko hapa, naomba alipe shilingi 10,000 ya Kitanzania kwa ajili ya mwalimu. Ustadhi Ali, naanza na wewe kwa ajili ya Allah. Kama umeona kuna umuhimu mwalimu aliofanya, basi tunaomba shilingi 10,000 ya Kitanzania. Na kama kuna mzazi mwingine yuko nyuma yangu pia, na mashaka wote waliokuja hapa watachangia. Kwanza naanza na Sheikh Ali. Takbir, takbir!
Allahu Akbar.
Jamani, bwana, takbiri zinakuwa ndogo. Takbir,
Allahu Akbar.
takbir!
Allahu Akbar.
Kama kuna mzazi mwingine huko nyuma sijamtaja, naomba kama wewe ni mzazi, naomba tuonane kwa 10,000. Akina mama bado sina habari nanyi. Kama kuna mzazi naombeni. Hakuna mzazi, basi naombeni waaliko wote, naombeni shilingi 5,000 za Kitanzania. Waaliko wote inshallah. Shima alaikum. Lile jambo naloona aibu kulifanya ukiwa peke yako, basi hata kwa watu hebu wana aibu vile vile. Kwa heshima alaikum, kwa ajili ya Allah. 5,000 hamna, 2,000 mbili. Kama tutashindwa na 2,000 mbili, mimi mwenyewe sijatoa. Mimi mwenyewe sijatoa. Nyinyi nyote ni mashahidi, mimi nimetoa. Mimi nimetoa na mwalimu Burhani na yeye anatoa. Allahu akbar, takbir. Sheikh hapa kiongozi wa jamani, tumuungeni mkono. Sheikh Ramadhani sijaona hapa, Sheikh Ridwan. Allahu akbar. Tunataka leo tufanye mashindano kati ya wanaume na wanawake. Wetu wanampenda sana Mungu na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zinaruhusika. Allahu akbar. Takbir. Jamani, hata takbiri tena ukisema Allahu akbar thawabu 100. Takbir.
Allahu Akbar.
Sijapata bado jamani. Jamani, tutoe, hili ni jambo la Mungu. Ukimchangia mwalimu akaenda kule nyumbani kwake, akishashiba anasema nini?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Unapata kwake. Jamani, huku hakuna 100 100. Haya basi 100 100. Haya 100 100. Mashaallah, jazakallahu khair. Jamani, 100 100 huko, nyie mnaokaa huko Wasela wangu njoeni basi huku. Hamna mia mia kwa ajili ya mwalimu. Nageuka sasa kwa huku kwa wazazi wa kiume nina shilingi 48,000. 20 ngapi? 25. Majazi na hapo mwingine. Tumsalieni Mtume Muhammad.
Sallallahu
Sasa kwa upande wa kina mama, kwa ajili ya la ilaha illa Allah, wale wenye shilingi 10,000 10,000, wazazi 10 na waomba kwa ajili ya Allah, wale wazazi 10 kwa ajili ya Allah na waomba kwa ajili ya Mungu. Atakayeanza wa kwanza tunamwombea dua kubwa. Kuna dua maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya mzazi atakayekuwa wa kwanza. Wazazi tushindane, falidhalika falyatanafasi, falyatanafasi. Tumsalieni Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sauti ni ndogo. Wazazi tunawasubirieni nyie tu, tunawasubiria nyie wazazi wenye 10,000 10,000 tu. Haya, kama huko ni pengi, tunarudi 5,000 5,000 za Kitanzania kwa ajili ya mwalimu Sheikh Suleiman kafanya kazi kubwa, alafu leo tunamwangalia tu hapa wenye 5,000 5,000. Hizi au nataka mpaka wanaume wapeleke. Haya basi, Sheikh Ali peleka hizi. Bismillah, kwa ajili ya Allah, wewe ndio uwe chambo ya kupeleka pale, wasije ukaona Sheikh Ali hajatoa. Wazazi hamna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama hamna, tunyanyue mikono juu tuombe Mungu. Kama hamna, nyanyueni mikono juu wote. Watoto shusheni mikono, maana nyie tunajua dua zenu ni makubuli. Wazazi kama hamna, nyosheni mikono juu. Hakuna anayemchangia mwalimu hata mmoja. Allahu akbar. Haya, kwa vile wazazi hamna, Mwenyezi Mungu awape.
Wamegoma,
Labda watakuwa wamegoma, tumwambie Mungu.
wamegoma kwamba hawajawatunza watoto au
Watoto wametunza 10,000 mpaka na keki tumeziona.
ikiwa watoto wametunzwa, je, mwalimu wao?
Mwalimu inabidi atunze zaidi yao,
Sina hakika kwamba wazazi hawana pesa za
wanazo ile ni mabakhili tu.
Tunakusubirini sasa,
Au tumwambie Mungu kama hawana kweli, Mwenyezi Mungu awape.
na kama wamegoma waeleze vile vile.
Hiyo ndio tunalolitaja kwa mzazi mmoja, kama yuko anasema hawana, basi watuambie.
Unasubiriwa wewe mzazi.
Wazazi nyie ndio mnatuchelewesha, kwa sababu kuna watu wahafidh Qur'ani bado. Kwa hiyo nyie ndio mnatuchelewesha. Haya, kile ulicho nacho basi mtilie kwenye kiroba hicho.
Amesimama mzazi wa kwanza, amesimama mzazi wa kwanza kuonyesha mfano.
Allahu akbar, takbir, takbir, takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu akupe unachohitaji.
Haya, mzazi wa pili,
Ajitokeze na 1,000 za Tanzania.
mzazi wa pili baada ya mzazi wa kwanza ananyanyuka na kaule.
Pepo ngumu,
Sijawahi kuona hii, ndio itakuwa mara ya kwanza.
na mimi itakuwa ndo mara ya kwanza kuniona.
Mzazi wa pili ananyanyuka,
Alafu amekaa tena.
anakuta mwingine badala yake.
Allahu akbar.
Naona kuna wazazi wawili mfululizo.
Jamani, tushindane, mbona huko tumekaa kwenye kuta nyingi sana.
Mimi nilijua kwamba wapo tu, ila wametega kwanza. Haya, mzazi wa pili huyo ananyanyuka, mzazi wa tatu, mzazi wa nne, mzazi wa tano na mwingine na wengine bado wananyanyuka. Mimi nilijua tu walitaka kuanza apatikane wa kwanza.
Haya basi, na wanafunzi pia tuinuke kwa pamoja. Haya, chochote wewe wanafunzi, wazazi, waaliko wote, kameramani nakuomba uje utunze hapa.
Naam, ni zamu ya kameramani.
Kameramani nakuomba utunze hapa. Kameramani nakuomba utunze.
Wazazi wapo bana, wazazi wapo wengi kweli kweli.
Wanafunzi bwana, nyinyi hamwezi kumtunza mwalimu. Pelekeni zote hizo, bakize za shule.
Hiyo ndoo inatakiwa kujaa. Mwenyekiti wa wazazi,
Wanafunzi hamna.
mwenyekiti wa wazazi Felix Kipembe, naye nimemuona vile vile.
Unaweka kweli au unaweka kamera?
Hapana,
Sheikh Suleiman tuambie anaweka mzigo.
ameweka ametunza kameramani. Ni zamu ya wanafunzi
Anguka bado. Na Likoni huko wazazi wapo, tunakuombeni mjisogeze. Wazee wenzangu mlioko huko, msogee huko.
Ambaye amsogee huku.
Wanafunzi, mtunzeni baba yenu huyo
Wanafunzi mshatunzwa ninyi, mjue ni zamu ya wanafunzi waje wakamtunze mwalimu wao.
kwa ajili ya Allah. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaweza kuingia katika ufalme wa la ilaha illa Allah mpaka muvitoe vile mnavyovipenda katika nafsi zenu.
Muhammad.
Hakuna tunachokipenda zaidi ya tulizoziweka katika mifuko yetu. Kila unachokitoa hata kama ni shilingi 100, mwambie Allah, lakini wewe unazo na Mungu anakuona. Unasema nimpe nimnufaishe yeye, nimpe.
Ndoo hiyo ndoo imejaa nusu. Mwalimu tuambie kama ndoo imejaa tuishie hapo, kama bado tuanze mwanzo tena.
Bado, bado, bado jamani, bado
Kaangalie mshereheshaji kama ndoo imejaa.
subiri tuangalie kama bado tunaangalia,
Kama itakuwa imejaa tutaishia hapo, kama itakuwa bado tutaanza mwanzo tena kwa msato. Chungulia tayari bado
bado hapa kuna
bado wazazi 10
17,000, 17,250,
manake wazazi wa kiume tulikuwa tumewashinda. Inawezekana
bado kuna 17,250 bado.
wazazi.
Jamani, tunaombeni zifike 20,000 basi, tunaombeni. Hii ni aibu kubwa, wote mliokaa kama hamna 3,000 ili ya kukamilisha hili jambo, basi tutamwambia Allah,
Mshereheshaji ndio kubwa shughuli hii, inawezekana ndio ikawa 17,000 kweli.
itakuwa ni aibu na kudharauliwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Unajua,
Keki bado hazijafika bado.
nimeona kuna mzazi katunza keki, lakini sijaona kama kanyanyuka kwa niaba ya kumtunza mwalimu.
Sasa mwalimu hajaja bado haijakuja
Ikiwa kaandaa keki kwa ajili ya mwanaye, anashindwaje kumtunza mwalimu wake? Amekuja
bado,
maana
yaani wanakuja kama mvua ile ya kumalizikia vile.
sasa mwalimu yupo,
27,000, 27 hii 27,000, 37,000, 37,000 hii bado shilingi 3,000, tupateni 30 kwanza haraka jamani, bado shilingi 3,000, bado shilingi 3,900, 2,900,
bado shilingi 100 150.
bado 2,900,
Anakuja mzazi mwingine anataka kujaza hapo, imetimia bado bado bado.
bado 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 2,500.
Mama, naanza kutaja mmoja mmoja,
Taja
nimtaje mama ya haya kama yupo,
taja mama nani?
mama ya haya
Mama ya Haya,
Mware kama yupo aje hapo,
mama ya Haya, mama ya Haya,
atakuwa yupo.
mama ya Haya.
Takbir!
Allahu akbar!
Unajua kutaja mmoja baada ya mwingine watakuwa wasomi.
Taja kwa majina hivi zaidi.
Tumtaja
Huyo ni shangazi mto,
shangazi mtu kumbe nilijua shughuli ya kwake sasa.
shangazi mto.
Je, haya mwalimu, nipe jina la mzazi mwingine hapo,
Taja
ni mtoto kutoka kwa mwalimu kama yupo. Haya, kaja mara ya tatu
wa pili nimepewa, anaitwa Zahara.
na nani?
Zahara
Zahara. Tunataja mmoja baada ya mwingine. Najua si kwamba wamemaliza zote, kutunza wametunza watoto kweli, lakini nakuwaje mwalimu asitunzwe?
zipo zipo.
Itakuwa maajabu. Tumtaje mwingine au hayupo?
Mama Aisha, Mama Aisha,
Kama anaweza kukaa, tumemtaja jina yake, aendelee kukaa.
Mama Aisha,
Anakuja.
Mama Aisha bado.
Mshereheshaji tunataka jina la mzazi mwingine.
Mzazi wa Ismaili Hussein Mshinda yuko wapi?
Mzazi wa Ismaili Huseini.
Yuko wapi mzazi wa Ismaili Hussein Mshinda yuko wapi?
Una
Yuko wapi wewe? Mzazi wako yuko wapi?
kamguse, kamguse.
Amguse pale, nenda.
Maana ni fursa ndio hizi. Tukikuacheni leo hamna siku nyingine.
Tumebakisha na dakika 10.
Naam. Kamguse kama yupo. Kaondoka.
Kaondoka,
Kaondoka. Au anapotea.
kaondoka. Mzazi wa Nahidi Nasoro Rashid.
Mzazi wa Nahidi Nasoro Rashidi, kama yupo asimame kuja kumtunza mwalimu.
Yuko wapi? Nahidi yuko wapi?
Hayupo,
Yupo, tusubiri. Nahidi yuko wapi?
wanaondoka mmoja mmoja labda. Yaani mzazi kama una chochote wewe njoo kumchungulie ndoo, hata kama una chochote ushamaliza, njoo chungulie hapa hiyo ndoo sadaka, kamguse aje atunze.
Mzazi wako yuko wapi? Nenda kamguse mzazi wako.
Ni leo tu.
Makaondoka.
Mtu anaondoka wapi?
Mama kaondoka.
Taja mwingine.
Haya, Somo Hamisi Bihenga.
Ihenga, Ihenga. Kama yupo aje atunze mwalimu.
Yuko wapi?
Ndio mtafute mzazi.
Yaani hapa tunafanya kama kuigiza hivi.
Au zimekauka, inawezekana zimeisha.
Zipo lakini zimebandika tu.
Anarudi mara nyingine mzazi huyo au anaondoka.
Kameramani amesema anaongezea, kwa hiyo tunasubiria.
Anaongezea wazazi wanazo. Bali itakuwa zimeisha hizi.
Insha Allah.
Maana picha nayo inakupa vile vile kwamba
Na kuna maneno fulani yanapenda kutumika sana, anasema alhalu yuntiqu walau bima fi fami, hali inaongea japo haina mdomo.
naam, naam,
Tunaombea Mwenyezi Mungu wale wazazi waliotoa, Mwenyezi Mungu awape badali ya hicho walichokitoa.
amin,
Bwana msemi amin.
amin,
Mwenyezi Mungu awape kila kilichokuwa cha kheri nyingi mlichokitoa.
amin,
Wale ambao hawajatoa na hawana, Mwenyezi Mungu awape zaidi ya hichi.
amin,
Tunawaombea Mwenyezi Mungu wale akina mama wote wenye shida zao zote, Mwenyezi Mungu awaponye, na akina baba pia Mwenyezi Mungu awaponye.
amin, amin.
Sasa ilikuwa ni dua ya ghafla, lakini wakati huu ni wakati wa kuingia katika hifdhi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ana maneno yake, anasema ahlullahi wa ahlu Qur'ani, Mungu ana watu wake na watu wake ni watu wa Qur'an. Kama sote tunaipenda Qur'ani, tunyanyue mikono juu. Kama tunaipenda Qur'ani, tunyooshe mikono juu jamani.
Amin.
Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii sauti ni ndogo. Juzi nilikuwa nasikia kulikuwa na tamasha moja, bwana akasemaje? Jamani, pigeni kelele. Watu wakapiga kelele kidogo, akasema machizi, pigeni kelele. Basi watu wote walilipuka. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Huku hamna hata kidogo. Jamani, tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa Mungu hakuna usela. Basi inshallah, wakati huu ni wakati wa Qur'ani. Mtu akitaja, akishataja, akishamaliza kujiarifisha, atasikiliza pande litakalotoka, halafu ataendelea. Wama alaina illa albalaghu almubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.